Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema BAVICHA Wakili Deogratias Mahinyila amemwomba mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kuwapa jibu la ahadi yake kuwa atawasaidia kupatikana kwa katibu wa baraza mkoa wa Mwanza aitwaye Amani Manengelo aliyetekwa Februari 14. Akizungumza na vyombo vya habari Machi 4, 2025, Mahinyila amesema mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ulishatoa ahadi kuwa Amani Manengelo atapatikana, mpaka leo siku ya 18 hajapatikana. Hiyo kauli ya kwamba Amani anapatikana na siku zinakwenda Amani hapatikani, unatuambia nini kuhusu hii kauli yao? Sio ya kutubambikizia kesi zingine. Katika hatua nyingine, Mahinyila ametoa wito kwa Mtanda kutumia kauli nzuri dhidi yao. Tuwaambie viongozi wa umma, sio kila maneno ya kutamka. Anasema mnaomtafuta Amani, viongozi wa Chadema, njoeni ofisini, nitawaandalia na chai. Watu wamempoteza ndugu yao, hajui alipo. Hivi Mtanda angekuwa amepoteza mwanao, halafu kuna kiongozi wa umma anakuambia njooni tuzungumze, mtakuta nimewaandalia na chai. Mtu aliyepoteza ndugu huyu anapata wapi nguvu ya kunywa chai? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza kuhusiana na namna ambavyo ameona kusikitishwa na zile taarifa ambazo alikuwa amezitoa mkuu wa mkoa wa Mwanza kule. Hebu nikusome comment ya moja kati ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao. Mtu anasema huyu sasa ni ulikuwa na kichaa kidogo, unafanya sisi sio wajinga, baada ya kufanya organization na kuja na suluhisho mnakuja na bla bla tu kila siku huku mtandaoni na matukio kila siku. Kama unajua Mtanda anajua alipo Manengo means hata wewe unajua alipo, so tuanze na wewe. Mtu mwingine anasema kwamba hayo maneno tushazoea, sasa tumechoka namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kupiga kelele. Mwingine anasema kwamba ameshapotea, ameenda na maji. Lakini mtu mwingine anasema kwamba haji kupatikana tena kama soka. Lakini mtu mwingine anasema kwamba mnajichimbia kaburi nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana pia kutokea kule Mwanza ambapo Amani aliweza kutekwa na watu wasiojulikana Februari 14 mwaka 2025.